Ni mtu, lakini sio kama mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo Roho Mtakatifu, tukasema jana, Roho Mtakatifu ni Mungu. Ana tofauti na Baba, ana tofauti na Mungu Mwana. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mathayo 28 anazungumza kule mwisho, mkibatiza watu katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Shida ni kwamba tumekuwa tunampunguza kwa sababu ya kusema kwamba ni nafsi ya tatu ya Mungu. Kwa hiyo tunamuona kama ni nafsi duni sana. Hapana. Roho Mtakatifu yuko sawa na Baba, yuko sawa na Mwana na hapungui. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukasema Roho Mtakatifu ni Mungu. Na tukasema jana kwa nini Roho Mtakatifu ni Mungu? Tukasema anazo sifa zote za Mungu. Sifa ya kwanza tulisema ni nini? Ni wa milele. Roho Mtakatifu ana kikomo. Ana mwanzo wa siku zake wala mwisho wa siku zake, ni wa milele. Tukasoma kitabu cha Waebrania ile sura ya 4, tukaona pale akisema si zaidi sana ya damu yake Yesu Kristo ambaye alijitoa kwa Roho wa milele. Roho wa milele imesema pale. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa Roho Mtakatifu ni wa milele. Na nilikufundisha nikakufunulia, tukasoma kitabu cha Mwanzo ile sura yake ya kwanza. Unajua mara nyingi watu wanafikiri Roho Mtakatifu alikuja tu kwenye siku ya Pentecost, ile siku ya mavuno. Alishuka tu siku moja alafu akaondoka. Hapana, Roho Mtakatifu alikuwepo tangu misingi ya ulimwengu kuumbwa, alikuwepo na yeye ndiyo muumbaji mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndiyo muumbaji. Na kitabu cha Ayubu kikathibitisha hivyo kwamba yeye ni muumbaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini pia nikikuongezea andiko hapo linalomthibitisha Roho Mtakatifu ni muumbaji, kitabu cha Zaburi ya 104 mstari wa 30 unasema, waipeleka roho yako wanaumbwa, waifanya upya uso wa nchi. Tunaenda sawa sawa. Kwa Roho Mtakatifu ni muumbaji. Na pia tukasema sifa yake nyingine ni ipi? Sifa ya Mungu nyingine tukasema ipi? Anajua yote. Hakuna anayejua yote. Hata shetani hajui yote. Ila Mungu anajua yote. Na anajua hata baada ya hapa utafanya nini. Anajua. Kwa Roho Mtakatifu anajua yote. Na ndiye anayefumbua mpaka mafumbo na siri za Mungu. Ndiye anayesema Mungu anakuwazia mema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sifa ya mwisho tulisema ni nini? Tuliishia jana. Tulisema ana nguvu zote. Shetani hana nguvu zote, wala hakuna mwenye nguvu zote isipokuwa ni Mungu peke yake. Na yeye ndiyo chanzo cha nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nilitaka uone kwamba jana tunamzungumzia Roho Mtakatifu, tunazungumza nafsi hai na tunamzungumza Mungu mwenye sifa zote. Haleluya. Haleluya. Sasa jana tulikuwa tunawekana sawa tu. Kwa sasa leo kama ndege imeshapata mwelekeo, imekaa sawa sasa. Haleluya. Inua mkono wako mmoja juu. Sema, Roho Mtakatifu, niko tayari sasa. Unifundishe, unifunulie akili zangu, nipate kuelewa. Karibu Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu. Amen. Somo lilikuwa inasemaje? Anakumbuka mchungaji tu peke yake. Roho Mtakatifu na uponyaji wa nafsi au moyo uliojeruhiwa. Na moyo ninao Nitakaozungumza au nitakaokuwa tunazungumza ni ile nafsi iliyoko katikati ya mwili na roho. Tunaenda sawa sawa, ambayo hiyo kazi yake kubwa ni kufanya mchakato wa jambo linalotokea mwilini au rohoni, alafu na kutoa maamuzi. Kama hiyo nafsi, huo moyo utakuwa umeharibika, uwe na uhakika kabisa kwamba uhusiano wako wewe na Mungu hautakuwepo. Sio hilo tu, moyo ukiharibika, hata uhusiano wako wewe na huyo jirani yako au na mtu mwingine unaharibika. Tunaenda sawa? Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Isaya sura yake ya 61 mstari wa kwanza na wa pili. Isaya
Isaya sura ya 61 mstari wa kwanza hadi wa pili.
ndio
Roho ya Bwana Mungu i juu yangu.
anaanza kuzungumza, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu. Manake Roho Mtakatifu yupo juu yake. Tunaenda sawa?
Amen.
Niitikie amina kama uko na mimi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nina watu hapa au?
Wapo wengi.
Haleluya.
Amen.
Kwa anasema Roho ya Bwana Mungu hii juu yangu. Kwa nini iko juu yake? Twende.
Kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu amekuja juu yake, alafu anazungumza kwamba amemtia mafuta ili ahubiri wanyenyekevu habari.
Njema.
Kwa hiyo kipaumbele cha kwanza cha Roho Mtakatifu kuja juu ya mtu, kuja juu ya Yesu, kuja juu yako na kuachilia mafuta, kipaumbele cha kwanza ni kuhubiri habari njema.
Amen.
Si kama umeelewa huo mstari.
Amen.
Endelea.
Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao,
Ndiyo. Maliza mstari wa pili alafu tuendelee.
kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao.
Ndiyo. Amen. Roho Mtakatifu alibariki neno lake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Ukisoma ili andiko ni maelezo ya Yesu akieleza kutiwa kwake mafuta yanahusiana na utume wake duniani na huduma yake aliyokuja kuifanya hapa duniani. Unajua Yesu kabla hajaanza huduma ilibidi kwanza abatizwe na ajazwe Roho Mtakatifu. Ndio maana anazungumza anasema Roho ya Bwana Mungu i juu yangu. Manake anakuja Roho Mtakatifu kwa ajili ya utendaji. Nilikwambia jana kwamba roho haina mwili. Tunaenda sawa sawa? Na ili iweze kufanya kazi inahitaji mwili ambacho kinaweza kikamuingia mwanadamu au mtu na kuanza kumuendesha kama jinsi ile roho inavyotaka. Ndio maana unakuta mtu anasema huyu ana roho ya ulevi. Sio mlevi, ila ana roho ya ulevi. Na roho inatenda kazi. Roho haina mwili. Mwili wake ni wewe. Tunaenda sawa sawa? Na ndio maana Mungu ni roho. Na nilikwambia uhusiano wetu sisi na Mungu haupo katika mwili, upo katika roho. Si kama unaelewa. Na kumwabudu Mungu kwetu sisi hakuko katika mwili, kuko katika roho.
Tunaenda sawa sawa? Kwa ni maneno ya Yesu ambayo Isaya anaeleza kwa uwazi zaidi. Lakini ukiunganisha au ukilinganisha andiko hili, Yesu alikuja kurudia tena katika Injili ya Luka sura ya 4 ule mstari wa 18 mpaka wa 19. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alinukuu maneno haya tena kwenye Injili ya Luka, Luka 4:18 mpaka 19. Twende. Ndio.
Injili ya Luka sura ya 4 mstari wa 18 hadi 19.
Ndio.
Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema.
Ndio. Ndio.
Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
Ndio. Ndio. Aha. Amina.
Amen.
Umeona sasa? Kwa hiyo ili kutimiza huduma yake Yesu alipotoka tu mlimani kwenye maombi ya siku 40, ilibidi kwanza atiwe mafuta na Roho Mtakatifu na kujazwa Roho Mtakatifu. Ndio maana alipotoka pale akaingia kwenye hekalu. Tunaenda sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe. Akatafuta kitabu cha nabii Isaya akasoma, kisha akasema maandiko haya leo yametimia. Halo. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili kuifanya huduma pamoja na Mungu kukuita kukupaka mafuta, lakini kuna mambo mawili lazima uyapitie. Kuna kubatizwa katika Roho Mtakatifu na kujazwa Roho Mtakatifu. Haya mambo mawili wengi wananiona ni kama ni kitu kimoja, lakini sio kitu kimoja. Wakati natafakari nini maana ya ubatizo, Roho Mtakatifu alinipa neema kunifundisha, na natamani na wewe uelewe hiki kitu. Kubatizwa sio kujazwa. Kubatizwa ni hatua moja na kujazwa ni hatua ya pili. Si kama naeleweka hapo? Nitatumia mfano huu utaelewa. Wangapi hapa ni wakulima? Inua mkono juu. Wakulima, unalima, inua mkono juu. Hivi shamba lako unaweza ukapanda likiwa na majani? Kwa nini? Kwa nini huwezi kupanda? Haziwezi kuota. Kwa kwanza lazima utoe majani yale magugu, kama kuna visiki ung'oe, alafu vipige moto, si ndio? Alafu unasafisha shamba linakuwa safi. Likimaliza unamshukuru Mungu, oh, shamba langu safi, si ndio? Alafu unaliacha hivyo hivyo, au sio? Nini kinafuata? Naomba ni kama uko na mimi tufuatane. Kutaanza kuchangamka sasa hivi hapa. Sasa hivi tutavurugana na vurugu takatifu sasa hivi. Halo? We mama nani? Mpunga wako hauliwi na ndege, utaukuta tu. Haleluya. Kwa hiyo unasafisha kwanza shamba, si ndio? Alafu cha pili ndio unakuja kupanda. Kwa hiyo ubatizo ni sawa na mkulima analiandaa shamba lake, anasafisha, anaondoa kila kitu, anaondoa magugu yote, anapiga moto. Kama kuna kenge mle ndani wanaondolewa, wanakimbia. Kama kuna majoka anakimbia. Alafu sasa ubatizo maana yake Mungu anakuandaa. Kuna vitu anaving'oa, kuna kiburi kinaondoka, kuna uzinzi unatoka mle ndani, anakusafisha kabisa kwa hatua ya pili inaitwa kujazwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ubatizo ni kuandaliwa. Mungu anamwandaa mtoto wake, Mungu anamwandaa mtumishi wake kwa hatua ya pili. Sasa ujazo maana yake nini? Ujazo wa Roho Mtakatifu ni tendo ambalo Mungu anamiliki mtumishi wake ili afanye mambo matukufu tu ambayo Mungu peke yake anayafanya. Wewe unayafanya kwa sababu ya ule Roho. Pigie Roho makofi, haleluya. Sijui kama naeleweka hapa. Yaani Mungu anapomwachilia Roho ajae ndani ili wewe sasa ufanye mambo matukufu ya Mungu.
Tunaenda sawa? Kwa kipaumbele cha kwanza cha Yesu kujazwa Roho, cha Yesu kupakwa mafuta, ilikuwa ni kuleta habari njema. Sio habari nzuri. Umesikia mama nani? Sio habari nzuri. Oya nani? Sio habari nzuri, ni habari njema. Habari nzuri ina kikomo. Habari nzuri ina mwisho na ina expire. Lakini habari njema hai expire wala haina kikomo. Kwa kipaumbele cha kwanza, Roho Mtakatifu anakuja katika utendaji akiwa ndani ya Yesu ili kuhubiri habari njema. Kwa sababu ngoja nikwambie, duniani kuna habari mbaya nyingi na habari zinazokatisha tamaa nyingi. Tunaenda sawa sawa? Hata wewe hapo ulipo mwingine kuna habari mbaya unayo. Kwa hiyo anapokuja kusema habari njema, kama ulipewa habari mbaya kwamba ugonjwa huu utakuua ugonjwa, habari njema ni kwamba mimi ni Mungu nikuponyaye. Tunaenda sawa sawa? Kama kuna watu walikwambia unalaana, wewe umelaaniwa, huwezi kutoboa, Mungu anasema nitageuza laana kuwa baraka. Hiyo ndio habari njema. Akikwambia daktari huwezi kuzaa, habari njema inasema ya kwamba mimi Mungu amesema mimi mwanamke ni mama wa watoto wengi. Wanaweza kukwambia hata babu yako nyumbani kwako, anaweza kukwambia hata mwanaume aliyekutongoza ukiwa na mahusiano yako akakuacha, anaweza kukwambia baba yako na mama yako kwamba wewe hautaolewa wala hutapata mume. Habari njema ni kwamba Biblia imesema ya kwamba hapana mtu atakayekosa mwenzake. Kwa hiyo tembea hivyo. Hiyo ndio habari njema ambayo Yesu ameileta duniani. Sijui kama naongea na mtu hapa. Yesu atusaidie. Yesu atusaidie. Kwa kipaumbele cha kwanza cha Yesu ilikuwa ni kuhubiri habari njema. Lakini kipaumbele cha pili ndio nilichofuata kwenye huo mstari, kuganga moyo. Roho Mtakatifu nisaidie. Ramasika. Anasema hivi. Thank you. Kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo. Kwa hiyo unaona kiasi gani na kwa kiwango gani Mungu Roho Mtakatifu anashughulika na moyo, kwa sababu anajua moyo wako ukijeruhiwa hawezi kuwa na uhusiano na Mungu, kwa sababu Mungu anasema katika neno lake, anasema linda sana moyo wako. Kwa nini anasema linda sana moyo wako? Kwa sababu ndio kunatoka chemchemu ya uzima. Mungu akikaa ndani yako unatoa chemchemu ya uzima. Moyo ukiharibika hana namna ya kukaa ndani yako, lazima aje agange kwanza moyo. Sijui kama naeleweka hapa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hivi, sijui kama wewe iliwahi kukutokea, mimi ishawahi kunitokea. Kuna mtu nilikuwa sitaki kumsamehe, aliniumiza moyo. Alinijeruhi sana moyo. Sana. Nikiongea hivi akipita sema yule jamaa ameniumiza sana moyo wangu. Na nikawa natembea nimemshikilia kwenye moyo. Sitaki kumwachia. Siku moja nikaa nimekaa, Roho Mtakatifu akawa ananifundisha kitabu hiki. Nikasema moyo, moyo. Akaniambia hivi, hicho ulichokishikilia kwenye moyo wako unanizuia mimi nisiingie. Uliwahi kuelewa hiyo? Unahubiri, Roho anatembea, unanena kwa lugha, lakini anakwambia umenizuia mimi nisiingie ndani. Inakuingia kweli akilini. Nikamuuliza Roho Mtakatifu, maana yake nini? Akaniambia hapo kwenye kiti ulipokaa kuna mtu anaweza kukaa? Nikamwambia hawezi kukaa mpaka mimi niinuke. Nikamwambia sasa mtoe huyo kwenye ndani ya moyo, alafu mimi ndio niingie ndani.
Kisha ukifungua mlango nitaingia ndani. Nikamwambia Roho Mtakatifu, huyo mtu alichonifanyia we unajua siwezi kumsamehe. Akaniambia neno gumu sana, utanitumikia sawa, lakini kwangu utafika. Tunaenda sawa? Nikawa na tafakari hivi, alafu akanyamaza. Nikakumbuka lile andiko anasema, Bwana Bwana, tulitoa pepo kwa jina lako. Kumbe kutokusamehe inakufanya usimuone Mungu. Hapo nikasoma kitabu cha Mathayo 6, utusamee sisi kama tunavyowasamee. Kwa natakiwa nisamee, nimtoe ujamaa. Na ngoja niwaambie, chanzo cha magonjwa mengi sana sio magonjwa kwa maana ya magonjwa, moyo umeharibika. Na kueleza kitu, huwa napenda kuhubiri maisha yangu. Nilipata shida katika hilo eneo, nilipata maumivu ya ndani. Kwa hiyo nilikuwa siwezi kusimama dakika 5 mpaka 7. Hata kama tunaongea hivi nitachuchumaa chini. Lakini kisimama kwenye madhabahu naweza nikahubiri masaa 2 mpaka 3, maumivu sisikii. Nikitoka pale maumivu yapo. Roho nikamuuliza, sasa hii maana yake nini? Mbona sielewi? Akaniambia chanzo sio kukemea pepo kwamba kashika mifupa, moyo wako umebeba nini? Na ni kibiblia kabisa. Mithali 14:30 ukisoma inaeleza hiyo kitu. Ulishaikuelewa hiyo kitu? Na ndio kikwazo kinatuzuia tusijazwe Roho Mtakatifu. Anashuka tu, unaona ana flow, watu wananena, lakini kumbe ndani kuna mtu kamshikilia tu mama mkwe, miaka nenda, yeye ana mama mkwe tu. Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaona mtu anaenda mbele za Mungu anaomba kabisa, hapo unaona anabubujika kabisa. Ori bo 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 bo. Machozi yanamtoka, unasema kakutana na Yesu, kumbe analia uchungu. Anachokumbuka alichofanyiwa na mumewe, mkewe, jirani yake ofisini, ndio anachokiona. Wewe unasema anabubujika, shamba la kalanga, shamba la kalanga la kalanga, kumbe moyo. Mahali fulani kuna binti mmoja ilikuwa ikipigwa ule wimbo unasema Imanueli, Mungu pamoja nasi, Imanueli, mnaujua eh? Yule dada anainua mikono, anabubujika. Watu wakasema Roho anatembea. Lakini mbona kile kiimbwa tu Imanueli? Sasa kuna wachunguzi ndani wakamuuliza Roho Mtakatifu, kuna shida gani ya huyu dada? Kwa nini Imanueli tu? Ile ikiimbwa Hosana bubujiki. Akamfuata akamuuliza, dada, kuna nini? Mbona Imanueli? Sema jamani, Imanueli ni Mungu wa pamoja nami. Ni Mungu. Mbona ikipigwa tu Imanueli huku kwingine hatuoni chochote? Ina maana Imanueli inakugusa sana. Hem, tueleze, maana kufunguka nao ni dawa, ni tiba. Sema tukusaidie. Akasema kuna kijana anaitwa Imanueli, alijeruhi moyo wangu. Sisi tunajua Imanueli wa mbinguni, kumbe Imanueli wa Buza. Nini? Kambeba kwenye moyo. Huwe na uhakika kabisa Mungu hawezi kutembea hapo kabisa. Maana uhusiano wako wewe na Mungu hauko kwake, uko kwa Imanueli. Umempa moyo Imanueli wa Buza, umempa moyo Imanueli wa Masumbwe, ndio kashika moyo wako. Uko hapa moyo unafanya papara papara, Imanueli, Imanueli tu. Ukome na shetani auachie huo moyo katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Na hapa napoongea, kwa sababu neno la Mungu nyuma yake kuna roho ya uzima. Kuna mtu anapona hapa. Na uwe wewe katika jina la Yesu.
Haleluya! Haleluya! Kwa hiyo Yesu anaelewa kabisa kwamba moyo wake ukiwa umeharibika mwanadamu, sina uhusiano naye, sina ushirika naye. Kwa hiyo nitakuwa kwenye kiwango fulani tu. Na ndio maana nimekuambia nitatumia neno moyo kumaanisha nafsi. Hii nafsi haijaumbwa. Nafsi haijaumbwa. Kilichoumbwa ni roho na mwili. Tunaenda sawa? Maandiko yanasema hivi, Mwanzo 1:26-27. Mungu akasema na tumfanye mtu, si ndio eh? Kwa mfano na kwa sura yetu, si ndio eh? Mungu hayuko kama mimi, kama mwili huu wa shukrani huu. Tunaenda sawa? Mungu ni roho. Tunaenda sawa? Lakini alisema kabisa alituumba ili tukamiliki na kuta. Kwa hiyo hatuwezi kumiliki tukiwa katika ulimwengu wa roho, tukiwa na mwili wa rohoni. Lazima tuwe na mwili ambao utatengenezwa kutokana na mwili huu tunaokaa, kutokana na dunia tunaoishi. Alafu yule roho sasa akae ndani. Kwa hiyo muunganiko wa roho na mwili vikaunda kitu kinaitwa nafsi. Nafsi ni kama meneja, yuko katikati, anafanya kazi na mwenye nguvu. Sijui kama unaelewa. Nafsi anapokea taarifa toka kwenye mwili, halafu anachakata, ndio anatoa maamuzi. Ukimuona mtu amegeuka, ametoka kwenye wokovu, kilichosababisha kutoka kwenye wokovu, mwili wa rohoni nguvu imepungua, mwili wa nje umepata nguvu, nafsi ikachakata jambo, halafu ikatoa maamuzi, fanya. Sijui kama umeelewa. Na nafsi huwa haiokoki. Kinachookoka ni roho. Na wavuruga eh? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ngoja nikwambie kitu. Iko hivi. Mwanadamu ni roho. Yaani sisi tulivyoumbwa na Mungu sio kutoka nje kwenda ndani, ila ni kutoka ndani kuja nje. Tunaelewana eh? Unaelewa ninachosema? Sisi ni kutoka ndani kuja nje. Ndio maana utaelewa Biblia inavyosema, mpenzi ufanikiwe sana kama roho yako ifanyaje? Sasa jifahamu hivyo kwamba wewe ni wa rohoni. Wale walioimbaga wimbo unasema mimi ni mgeni dunia napita, najitafutia mali ya mbinguni, malaika wana niita mbinguni, sasa hii siyo nchi yangu tena. Kumbe mnajua Bwana wangu.
Malaika wana niita mbinguni, sasa hii siyo nchi yangu tena.
Ukitafakari wimbo huo utajielewa kwamba wewe sio mtu wa masumbwe. Masumbwe umewekwa kwa kusudi na mpango wa Mungu. Na hapa unapita kuna mahali unakwenda, na uko unakokwenda ndio kwenye asili yako. Maandiko yanasema kabla hajatuumba alitujua, tulikuwa pamoja naye, na tulipokuja duniani tulikuja kwa kusudi ili tukamilishe mpango ambao yeye Simba wa kabila la Yuda aliuanzisha pale Bethlehemu. Na huo mpango ndio Mungu kupitia ripa shanda raba koria rama shakata rapa payakataraba. Na uona mkono wa Bwana uko juu ya watu hapa. Roho Mtakatifu Asante sana Roho Mtakatifu, nakushukuru. Roho Mtakatifu, naona uaminifu wako Bwana. Shetani hana nafasi, Ibilisi una nafasi ya kuiba mafundisho haya, wala hutaweza kuiba. Kwa jina la Yesu na iachilia damu ya Yesu Kristo aliye hai, inene mema, inene mema. Ninateka nyara kila fikra na kuangusha kila elimu inayojiinua kinyume na elimu ya Kristo Yesu. Katika jina la Yesu naangusha kila mawazo mabaya, naangusha kila fikra potovu kwa damu ya Yesu Kristo. Katika jina la Yesu, sema amina, sema amina. Haleluya. Kuna kitu kinatokea hapa. Kuna kitu Mungu anafanya. Labakoria basata karabas. Kwa hiyo kimsingi kinachookolewa huwa ni roho. Kwa nini roho inaokolewa? Maandiko yanasema, tazama, mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ule upya sio kama ulitengenezwa. Mwanadamu alikufa kwenye dhambi pale Edeni, na alipokufa kwenye dhambi pale Edeni akawa hana namna yoyote ya kumiliki na kutawala, akapoteza sura na ya mfano wa Mungu. Ndio maana mbingu zikawa zimenyamaza baada ya kufukuzwa. Akasema, ni mtume nani atakaye kwenda kuokoa wanadamu? Ikapashana rabakoria. Nasikia kuwaka ndani yangu, nasikia moto wa Roho. Riboshakataraba. Yesu akasema, nitume mimi Bwana, nitakwenda. Lakini atakujaje? Maana Yesu ni Roho. Ilibidi aandaliwe mwili kwenye tumbo la mwanamke. Riboshana rabakoria. Kwa kosa la mwanamke, kwa kosa la mwanadamu wa kwanza, dhambi ikaingia. Kwa hiyo hiyo mwanamke ukombozi ukapatikana. Rikashana rabakoria, akazaliwa pachapo kwenye oli la ng'ombe. Ilikuwa inatabiri ya kwamba mwana-kondoo wa Mungu anayechukua dhambi ya ulimwengu alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ayakaraba, anakuja anazaliwa. Ilikuwa ni kuleta ukombozi. Ndio maana Isaya anasema katika kitabu kile cha Isaya 53, wakati amefanya mchakato, anamuona miaka takribani 700, Isaya anamuona Yesu katika roho, anachubuliwa, anapigwa, ghadhabu ya Mungu ilikuwa mabegani mwake. Alizaliwa kama mwanadamu, alivaa mwili wabeba dhambi, maana mwanadamu alikuwa amekufa, hana namna tena ya kurejeshwa uhai. Alipokwenda msalabani akasema imekwisha, alimaliza yote. Alikuwepo Roho Mtakatifu. Ndio maana akatuambia mamlaka yote shiriraroria rina matayabo shahila leskaladaya ramashikatara rikopoyakataya. Ninaona malaika wameshuka hapa, lamokolilaya letakariabosia limoshanda rama mamata kori baba yakateria likoshanda ramakoria lopokotayadaya leterilandarabaya likoshikatarababa ikariandosa lapakotiriabo yeketerimanda eribashaka oribashanda. Mji mwema tieji, neno la Mungu kwenu la mashikataraba. Mungu hajawaacha, yuko pamoja na nyinyi. Mungu hajakuacha, yuko pamoja na ninyi. La mashikatorobo likamandea, anataka mioyo umtumikie yeye. Rabokotayaba okariandesia. Wako wapi wanaosema nimewaacha mwanangu Samsoni? Sijawaacha, niko pamoja nao. Shaikarama oribasikitoro rapako. Ndio Roho Mtakatifu, ndio Roho Mtakatifu. Rikoposa.
Kiti cha utu wa mtu. Tunaenda sawa? Tunaenda sawa sawa. Maandiko yanasemaje? Yanasema nafsi zilizotoka Misri na Yakobo yapata nafsi 70, sio watu. Si kama unaelewa. Ilikuwa ni lugha ya picha. Ukisikia watu hawa ni watu walioibiwa, haijaibiwa roho, imeibiwa nafsi. Na uzuri unahubiriwa na mchawi mstaafu. Naelewa. Ndio maana unakuta kuna watu wengine wamefungwa, wametekwa, wameibiwa kabisa, lakini wapo. Unakuta mwingine ni msukule lakini unaishi naye nyumbani. Huyu kabisa huyo. Ukimwona dalili ya kwanza ukitaka kujua huyu ni msukule, muangalie usoni, anaona aibu. Ya pili, mwingine akila ashibi. Kidogo tu kashiba, kwa sababu kule nafsi ipo inalishwa pumba. Sasa sijatumwa kuhubiri uchawi, nimetumwa kuhubiri habari ya Roho Mtakatifu. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nafsi yenyewe huwa inabadilika kulingana na mchakato siku hadi siku. Na kitu ambacho kinaibadilisha nafsi ni neno la Mungu. Sio maombi, ni neno la Mungu. Nafsi ikishabadilishwa inaambatana na roho. Kwa hiyo inapokea taarifa toka rohoni, inamwambia mwili kuanzia sasa boss ni roho. Na roho ya mwanadamu inapata nguvu toka kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unaongozwa na unaenenda kama jinsi Roho anavyotaka. Ndio maana mtu ambaye nafsi yake imeponywa iko sawa sawa, hata ukimuonya huwa akasiriki. Lakini mtu ambaye nafsi yake imeharibika, imejeruhiwa, huwa anakasirika. Kwa sababu nafsi inachakata vitu in negative way. Tunaenda sawa sawa. Natamani upone kwenye hilo eneo, ili tutakapofika mahali tutamuita Roho Mtakatifu itakuwa rahisi kujazwa. Ndugu zangu, tusiishi kwa hisia au misisimko, tuwe halisi. Tunaenda sawa sawa. Kanisa hili Pentekosti ni la Kipentekosti. Si kama unaelewa. Siwezi nikakuhubiria injili ya kugusa akili. Pokea gari wakati una nyumba ya kupanga. Kuna watu walikuwa wanaendesha magari. Daka fungua na daka. Ingia kwenye gari na ingia. Baba mzima na kitambi na mke wake pembeni. Haya, endesha gari. Anawasha. Nyenyenyenyenye, endesha. Naye anaenda. Hamna kitu. Nini? Nafsi tayari. Yaani nafsi inachakata mafanikio tu, mafanikio tu, mafanikio tu. Kwanza pona ndani. Alafu anayetoa baraka kaa naye. Sijui kama unaelewa ninachosema. Ngoja nikwambie, baraka ya Mungu, baraka ya Mungu kwa watoto wake ni halisi kabisa na ni lazima, sababu ni chakula cha sisi watoto wa. Utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako. Umeona hiyo kitu? Na kufuata maagizo ni kuagizayo leo, sio kesho, leo. Ndipo Bwana atafanyaje? Kwanza inaanza kukutukuza. Maana yake heshima. Heshima doto wake ni baraka. Si kama unaelewa. Ukiona heshima imekuja, Kumbukumbu la Torati sura 28. Ukiona heshima amekuja, kwamba sasa I say sasa hivi, ukiona tu unapewa heshima, baraka yupo hapo. Lakini nakuja nini? Utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako na kufuata maagizo. Shida iko katika kufuata, kutii. Hapo ndio kwenye shughuli. Lakini wiki hii utanyooka tu, mama nani, utanyooka tu. Yaani utake usitake. Umesikia wewe nani, utanyooka tu. Kwa hiyo roho ndio inayookoka, Na rohoni ndio kiti cha uangavu wetu. Rohoni ndipo panapokaa uwepo wa Mungu. Rohoni ndipo Roho Mtakatifu anakaa ili ajaze vitu vyake. Nafsi inapokea, inafanya mchakato, alafu inatoa tafsiri katika roho, inapeleka kwenye mwili kwamba huyu sasa hivi anatakiwa aende ibadani. Mwili unatii. Ukiona mwili umekuzidi, kuna shida. Yaani ujifanyie tu tathmini, afu jiangalie hivi. Ndio maana niliuliza jana, jiangalie ulivyojazwa Roho Mtakatifu na sasa. Mwili unakwambia tafuta pesa. Roho inakwambia saa ya kumwabudu Mungu. Na ngoja niwaambie, utii ni bora sana. Kuna mfano huo wanautoaga wahubiri, na mimi nautoaga ila siupendagi. Kusema mbona hawa wanafanikiwa sana. Unajua prince wa ulimwengu wa roho ni utii. Yuko lazi, akishasikia hawa mkubali, anafunga kila kitu. Sisi sasa tunasema wamefunga ndio muda wangu wa kuuza. Na kuambia hivi, nani hauuzi ng'oo. Onyesha kwanza utii kwa Mungu. Na kukwambie kweli, kanisani tuna watu wengi sana wanaabudu sanamu pasipo kujijua. Muda wa ibada kuipa biashara heshima ni kuabudu sanamu. Mwingine akisikia tu inacheza Yanga na Simba. Hey, leo kuna semina anacheza Yanga. Nikamwone nani yule? Pacome. Unaona Zuzu, nani? Zuzu. Nikamwone Pacome Zuzu. Hazizi Ki. Anabeba na funguo kabisa na ki. Muda wa ibada. Yaani wewe na mpagani hamna tofauti, kasoro sura tu. Wewe umepaka mafuta, yule hajapaka mafuta. Unaipa heshima mpira. Ile heshima ambayo unatakiwa utoe kwa Mungu unakipa kitu. Yaani wewe ni mpagani kabisa. Na hii ni nini? Unaonesha kabisa tayari kuna kitu kimevamia. Ngoja nikwambie, Mungu anaposema madhabahu yake kaiweka rohoni, ana maana kubwa sana. Alivunja, akakaa, akaamua madhabahu ya Mungu akae rohoni. Huko kwenye madhabahu ya Mungu, huko ndani ya roho yako ndiko anakokaa Mungu, Roho Mtakatifu wa thamani. Ndio anakaa huko ndani. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Rohoni ndiko ambako ushirika wetu na Mungu unakoanzia. Nimekwambia hivi, uhusiano wetu na Mungu haupo katika vitu, upo katika roho. Utaelewa kwa nini anasema saa inafika wamwabudio watamwabudu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kazi ya mwili ni kukupa tu kuonekana hapa kwenye mwili, kwenye. Ndio maana ukitumia kipimo kinaitwa spirituometer. Ushawahi kukiona hicho kipimo? Spirituometer kinapima mwili wa rohoni na huu wa nje. Kikipimwa unakuta huu mwili wa nje una uzito mkubwa kuliko wa ndani. Yule wa ndani hali vizuri, ana ukifafa. Si unajua kifafa eh? Mara siku kadondoka pu, mara kainuka tena. Rohoni. Sababu gani? Ile nguvu ya Roho Mtakatifu imepungua ndani. Kwa hiyo hazalishi kile ambacho Mungu anataka kitoke nje, akitoki ndani. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie sana. Kwa rohoni ndio kiti cha uangavu wetu. Sasa nilikwambia kitu hapa, Mungu ananikumbusha, nafsi ikibadilika, ikijeruhiwa, kuna maumivu mengine yanatokea. Ananikumbusha ule ushuhuda sikuwa sijamalizia. Baada ya kumwambia Mungu siwezi kusamehe, Mungu aliniuliza swali, unataka nini? Nikamwambia nisaidie kusamehe. Akaniambia achilia sasa. Kuna nafasi ya Mungu na nafasi yako. Kama Mungu amesema samehe, Wewe tii, kazi yako ni kutii tu. Unajua maamuzi ni ya kwako, ila nguvu ya mabadiliko ni ya Mungu. Tunaenda sawa? Mungu ndiye analeta nguvu ya mtu kubadilika. Nilipoingia kwenye maombi kumwambia Mungu nisaidie, nisaidie. Nikamwambia nimesamehe kabisa. Kweli nikasamehe. Sasa mtihani ukaja. Unajua kuna mtihani na majaribu. Hivi vitu viwili tofauti. Mtihani ukaja. Si umemsamehe? Fanya kitu kwa ajili yake. Na alikuwa ni mchungaji. Sasa hapo ndio nafsi sasa. Shetani anakusemesha kwenye nafsi. Yaani unakubali kabisa na ufanye na kitu. Nikasema Mungu nitafanya. Nikawa nashuka naenda sehemu fulani kula. Nilipofika pale nimekaa nikaagiza chipsi kavu, mishikaki miwili na soda Pepsi. Mtumishi wa Bwana anacheka kwa sababu kashagundua kitu. Nataka nikwambie kilichofuata ITV. Yule jamaa akaja pale pale napokula. Alafu Roho akasema si umemsamehe? Fanya kitu kwa ajili yake. Kwa hiyo akaenda kule akaagiza chipsi kavu. Akaenda na mshikaki mmoja akaenda kukaa. Anazunguka akaniambia, mtumishi wa Bwana upo? Nikamwambia nipo. Akaenda kaka. Roho akaniambia fanya kitu. Si umesamehe, fanya kitu kwa ajili yake. Mtihani huo. Nikasema sasa Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo unisaidie. Nafa sasa nafanyaje? Afu Mungu akanyamaza. Nikamwambia pastor, umeagiza nitalipa mimi. Akasema mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki. Tena ngoja ni nani, nilikuwa nimeagiza tu kavu. Akaenda kuagiza chips, mayai na nusu kuku na Azam Cola. Nawaeleza kweli. Mimi na mishikaki miwili na chips kavu na Pepsi. Yeye ana kuku nusu 3500, chips na mayai 3000, 7500 na Azam Cola. Akatengenezewa pale kamali, kala anakula pale. Hivi huduma unaenda wapi baada ya mwezi huu? Naambia tuko na sehemu naenda. Kumbe ndani napambana na hali yangu. Akamaliza kula, mimi nikamaliza kula nikawa naondoka. Roho akaniambia toa sadaka kwa ajili yangu, mpe yeye. Nikajifanya kama ile sauti sijaelewa vizuri. Nikafika mpaka kanisani nimekaa. Nikasikia ananisemesha tena. Nikaenda. Sasa nilikuwa nina 15,000. Kwa hiyo nachambua nitoe 5,000. Chambua 5,000 kutoa hivi mwekundu afu yuko hapo utarudisha. Nikampa. Akaniombea alafu akaanza kulia. Ndani ikaja amani ya Roho Mtakatifu. Akaniambia kwa kuwa umeshinda hapo, nitakubariki na kukuinua. Umenikabidhi moyo wangu, hautatayarika wala hautateseka tena. Akanikumbusha kitu, akaniambia huu ulikuwa ni mtihani kwako. Akanipeleka mpaka kwa Ibrahim. Akaniambia mkumbuke Ibrahim, nilimpa mtoto kwa ambapo kipindi ambacho kibaiolojia inakoma. Kwa nikampa mtoto wa pekee. Hapo nikamwambia namtaka mtoto wake, sikutaka mtoto, nitaka moyo wa Ibrahim. Kwa sikutaka ile sadaka, nitaka moyo wako. Maana moyo wako ukiwa safi, na wewe utakuwa safi. Na nakwambia nilipona ule ugonjwa wa maumivu, sijui uliponaga vipi mpaka leo. Nawaeleza kweli. Kuna chanzo kingine cha magonjwa ni moyo. Mama nani, msamee huyo. We baba, achana na huyo mwanamke, samee. Pastor, hem nisomee Mithali 14:30. Nisomee Mithali 14:30. 14:30. Sasa hivi saa 12 na dakika 7.
Mithali 14 mstari wa 30.
30. Haya, soma.
Moyo ulio mzima ni uhai wa mwili.
Moyo ulio mzima ni nini?
Ni uhai wa mwili.
Kwa hiyo moyo ukiwa mbovu maana yake nini?
Hata mwili utakuwa ni mbovu.
Pastor, mrudie hilo andiko.
Amen. Tarudia Mithali sura ya 14 mstari wa 30. Moyo ulio mzima ni uhai wa mwili.
Moyo ulio mzima. Haya, soma kinyume chake sasa.
Soma kinyume chake. Twende 1 2 3.
Kinyume. Moyo ulio mbovu ni ubovu wa mwili.
Sasa umeelewa kwamba kuna magonjwa mengine kama vidonda vya tumbo, maumivu ya mifupa. Haya, soma 17:22 Mithali. 17:22 Mithali.
Sura ya 17 mstari wa 22.
Ehe.
Moyo uliochangamka ni dawa nzuri, bali roho iliyopondeka huikausha mifupa.
Ehe. Ukausha. Haya, nenda Mithali 15:13.
Mithali 15:13.
Ehe.
Biblia inasema moyo wa furaha huchangamsha uso.
Ehe. Kwa hiyo tukitaka tujue kwa nini laizi inagoma, kwa nini kalolaiti inakugomea dada nani, kwa nini yale mafuta ya mgando ya mnazi yanakugomea, tukiangalia uso tunajua moyo wako umeharibika. Utajua tu huyo moyo akipaka mafuta hata 200 angai moyo. Asio mimi Biblia. Umeelewa nachosema? Moyo ukiwa umechangamka ni dawa nzuri, hata uso unang'aa. Mungu asingesema linda sana moyo wako. Asingesema kama ungekuwa kwamba hana shida nao, asingesema. Na ndio kitu ambacho tunamzuia Roho Mtakatifu asiingie ndani yetu, tusijazwe. Unaweza kusema mbona ananena kwa lugha? Sawa, ananena kwa lugha. Sababu kalama ya Mungu haina majuto wala wito wake. Mungu sio mgambo wa kunyang'anya lugha yake, atakuacha. Lakini kuna vitu uvioni. Mungu alikuwa ananifundisha hili somo akinikumbusha mama yangu. Mama yangu alikuwa na shida vidonda vya tumbo na mapresha ya kutosha tu alikuwa nayo. Mpaka mifupa akamwambia imechakaa. Nikamwambia sasa mifupa imechakaa, wewe gazeti. Mimi nakwambia kweli, niliwaambia kipindi kile, mimi nilikuwa nampiga mama yangu mzazi. Sio napiga vibao, ngumi, mateke, nilikuwa nimecheza karate vizuri tu. Kwa napiga mpaka round kick mama yangu aliyenibeba tumboni miezi 9. Unazaa mtoto unabeba tumboni miezi 9, anageuka kuwa mwiba. Alafu bado useme Yesu ni mwema. Unaweza? Kama sio Roho Mtakatifu kuingia ndani yako kukupindua, kukugeuza ukaona kwamba hauishi kufuatana na mwili, unaishi kufuatana na Roho. Huwezi kusema Baba wasamee hawajui walitendalo. Kuna mwingine hapa akikanyagwa tu kidogo utafikiri nyoka kifutu. Utasema hey, unitebile obebe, anafunga na kibwebwe. Uko toronene. Hey. Kesho unamkuta kanisani liko bo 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 bo. Unauliza roho gani ananena huyu? Unacheka. Ndio ulivyo. Akiambiwa neno moja na maneno 7,000. Mpaka unajiuliza hivi Roho Mtakatifu gani? Ni roho hilo akina Petro kweli? Unajiuliza kanisa linaenda wapi? Pentekoste hii upone. Mungu akupe neema upone. Mungu anataka moyo wako. Ndio maana Biblia ikasema hazina ya mtu ilipo ndipo ilipo na moyo. Kwa nini moyo? Kwa sababu Roho Mtakatifu ana vitu anataka kuvipitisha kwenye moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa roho ikiwa safi ndio unaanza kupata mafunuo ya kiungu. Roho yako ikiwa safi ndio Roho Mtakatifu anakufunulia. Si kama unaelewa. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10 tulisoma ili jana. Sasa nenda mpaka mstari wa 13. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 10 mpaka 13. Hatuyajui mambo ya Mungu kwa sababu ya miili yetu. No. Ayasoma baba.
Wakorinto wa kwanza.
Sura ya 2 mstari wa 10.
Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10.
Yes.
Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho.
Mungu ametufunulia sisi kwa Roho.
Maana Roho huchunguza yote.
Roho huchunguza yote. Hiyo roho imeandikwa kwa herufi ndogo au kubwa?
Kubwa.
Na ile ya kwanza kutufunulia kwa Roho Na hiyo ya pili
ni kubwa.
Ni kubwa.
Maana yake ni Roho Mtakatifu.
Amen.
Endelea.
Hata mafumbo ya Mungu.
Ndio.
Maana ni nani katika binadamu ajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu ndogo?
Hiyo roho imeandikwa kwa herufi gani? Maana yake ni wewe sasa.
Amen.
Tunaenda sawa sawa?
Iliyo ndani yake.
Tunaenda sawa sawa?
Amen.
Tunaenda sawa sawa kanisa la Bwana.
Amen.
Malizia bado.
Amen. Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu.
Ila Roho wa Mungu.
Amen.
Kwa rohoni kukiwa safi, Roho Mtakatifu anakufunulia mambo rohoni. Asa kwenye roho kuna kitu kimeunganishwa nacho kinaitwa dhamiri. Dhamiri ni nini? Dhamiri ni askari. Dhamiri ni kama kitu kinachokupa taarifa. Wanaendesha magari wataelewa. Ukifika barabarani, tunaenda sawa eh? Unakuta kuna taa nyekundu, njano, kijani. Tunaenda sawa? Nyekundu inakuambia simama. Njano inakuambia kaa tayari. Kijani inakuambia nenda. Inakuambia salama sasa nenda, si ndio? Sasa dhamiri ndio imeunganika na roho. Chochote unachokifanya kama ni kitu ambacho kinamhuzunisha Roho Mtakatifu, lazima dhamiri itapiga kelele. Ndio maana Biblia inasema hivi, dhamiri zenu zisipowashitaki mna haki mbele zake. Dhamiri ndio kitu kimeunganishwa na roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Dhamiri ni sauti ya ndani ya mwanadamu ambayo inakuamrisha juu ya kile ulichokifanya, aidha ni kibaya au kizuri. Ngoja nikupe story moja. Siku moja kuna watu walimfuata Yesu. Walivyomfuata Yesu wakiwa wamemkamata mwanamke amezini. Unajua hiyo story, Yohana sura ya 8. Walipomfuata Yesu wakamwambia huyu amezini, na sheria ya Musa inasema tumtandike mawe mpaka afe. Yesu akawaangalia akawaambia neno moja, yoyote anayejiona hana dhambi awe wa kwanza kumpiga huyu jiwe. Sasa soma Yohana 8:9. Soma 9.
Amen. Yohana sura ya 8 ule mstari wa 9. Neno linasema, nao waliposikia wakashtakiwa na dhamiri zao.
Dhamiri ndio ilimshtaki kila mtu. Ikamwambia, wewe mbona jana tu umechepuka? Alafu unajihesabia haki yake kumtandika mwenzako jiwe. Wakafanyaje baada ya kushtakiwa?
Wakatoka mmoja mmoja.
Kila mtu alisepa.
Wakianzia tangu wazee hata wa mwisho wao. Akabaki Yesu peke yake na yule mwanamke amesimama katikati.
Alafu umeona kazi hiyo? Nini kiliwashtaki?
Amen.
Sio Yesu aliwaambia, sikilizeni, mimi nimekuja kuokoa hawa. Wewe Juma ulizini. Roho iliyounganikana na dhamiri ikatoa mashtaka. Kutoa mashtaka, nafsi ikapokea kweli. Isiwe shida, nafsi ikamwambia ondoka. Au huyo mmoja mmoja akala kona. Wakamwacha yule pale. Ndio maana ukiona unafanya kitu ambacho ni kibaya, alafu usikii hukumu ndani yako, hatia yoyote, jua dhamiri yako imekufa kabisa. Dhamiri Roho Mtakatifu anaitumia sana kusema. Kweli nakwambia. Dhamiri Roho Mtakatifu anaitumia. Ndio maana unakuta wakati mwingine unapewa hatia ndani. Umefanya kitu afu unasikia hukumu inakuja ndani. Roho Mtakatifu anakusemesha ulichofanya sio kitu kizuri. Nini? Geuka na utubu. Ngoja nikwambie, hakuna ambaye ameanguka dhambini Roho Mtakatifu hakumsemesha. Alimsemesha. Lakini alikaidi sauti ya Mungu. Alikusemesha vipi? Ulisikia tu uzito. Na wakati mwingine hata wazo anatumia Roho Mtakatifu. Anakupa wazo, unawaza hivi, nikifanya hiki kitendo Mungu atakuwa wapi?
Usiseme siwezi. Yusufu aliwezaje? Kipindi kile cha Agano la Kale Roho Mtakatifu alikuwa anakuja tu juu anaondoka. Hakuwa ndani ya Yusufu. Aliwezaje kukimbia dhambi? Dhamiri ilikuwa inamwambia ukifanya hivi kosa, kimbia. Nini kanzu? Mwachie kanzu. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie. Ni rahisi sana kusema habari za Roho Mtakatifu na kusema kalama zake, kazi zake. Ni rahisi sana. Lakini kama tusipotengenezwa ndani, huyu Roho atakuwa anakuja tu anatembea anaondoka. Hatutaona madhihirisho yake. Na kufundisha kitu ambacho Mungu baada ya kunifundisha, baada ya kukaa hivyo, nimemuona Roho Mtakatifu. Mimi sikuombewa kuwekewa mkono pokea Roho, hamna. Nilikuwa najifungia kuomba. Kwanza nilikuwa naogopa mapepo. Ilikuwa nikifanya kosa pepo, nikinywa pombe, nitakojoa damu wiki nzima na macho yananitoboa. Kwa hiyo nakaa kilingeni. Sitoki. Kwa hiyo nilikuwa najua yale majamaa yana nguvu. Sasa namtaka mwenye nguvu. Kwa hiyo nikaona mlilia Roho Mtakatifu. Tena namwambia wewe unasema wewe ni halisi, jitokeze basi tukuone hapa nikuone. Kuna siku akaniambia, akaniita mara tatu akaniambia, Samson, Samson, mimi ni halisi. Afu ukaja mwanga mkali ndani. Nikajikuta nimedondoka chini. Ndipo nilipojazwa Roho Mtakatifu. Nilianza kuomba saa 2 mpaka saa 6. Nimejifungia kwa mama yangu. Wakagonga mlango, wakagonga na kugongaga, wakapiga simu na kupigaga mpaka aliponiachia roho. Nikaenda kufungua mlango nikakaa kwenye meza nimetulia. Mdogo wangu wa mwisho anaitwa Sofia. Ambia, jamaa vipi? Mbona sikuelewi? Naona nikiongewa ataondoka. Kwa nataka akae humu ndani. Nye, kuna uzuri Roho Mtakatifu akikujia. Yaani kuna vitu vinapinduliwa hivi. Alafu unajiona huko kwenye ulimwengu fulani, hata kama una hela una amani tu. Yaani unatembea hivi unajua kabisa mimi mtoto wa mfalme. Sasa shida mmemtupa Roho Mtakatifu. Mmemwacha Roho Mtakatifu. Yaani tumepoteza kitu cha thamani sana. Ndio maana tunaonewa. Lakini Mungu, Yesu alipokuwa anaondoka akulitaka kanisa nyonge. Akututaka tuwe wanyonge. Roho sio mnyonge. Roho sio mnyonge wala sio dhaifu. Huyo ana nguvu kuliko wote, ana nguvu kuliko chochote, anakufuata popote, hata akufungie makaburini, Roho anakuja. Aliyemfuata Petro gerezani anakufuata na wewe. Aliyekuchukulia watoto wako, Roho atawafuata. Aliyekutangazia mauti, Roho atageuza. Walioandaa meza ili watesi wako wakutese, yeye ataandaa meza na kikombe chako kitafurika tu. Maana yeye Roho Mtakatifu ndiye aliyekabidhiwa kanisa, ana nguvu zote na kuombea kwa Bwana jioni ya leo, ile nguvu iliyopotea irejeshe tena katika jina la Yesu. Wewe sio mnyonge. Mi baada ya kutambua hivyo na kupokea Roho Mtakatifu hivyo, nikaanzaga mahubiri ya ubabe. Nikikaa natukana tu wachawi, washenzi, mende nyie, kunguni, chawa. Ndio ilikuwa injili yangu hiyo. Alafu nasema kama mnaweza jaribuni. Kiburi nilicho nacho sio kwa sababu ya mwili mkubwa. Nakwambia nilikuwa na mwili mkubwa lakini nililogwa. Mama nane, nililogwa. Na mama mmoja lilikuwa na kasi inasema nini limetoka Singida. Nena hilo. Mimi tunaungana mara 3.5. Hata likawa linalo usiku naamka asubuhi umechoka. Hivi mimi nilikuwa hapo sio vipi, nilikuwa mganga na mchawi mzuri tu. Lakini nililogwa. Hata uchawi una level. Nililogwa. Mama nani? Hacha masiala. Mna Mungu aliye hai lakini mnamchezea. Laiti kama ingetokea Mungu akufunulie siku moja tu, dakika moja tu, ujue anavyokusamini na kukulinda, usingecheza. Inawezekana ujui. Kuna watu mnapishana na mapepo barabarani huko, ila mjui. Mungu amekulinda tu na neema yake. Hamjui. Alafu mnamchezea Mungu. Yaani anatoa kitu cha thamani kinachoishi ndani yake. Amekupa roho yake.
We dada, si unasemaga ule mpenzi wako? Yaani, msimguse ndio roho yangu. We, si ndio unasemaga? Ngoja upigwe na kitu kizito. Alafu imba hapa ameniona, unasema kweli aliniona. Nani? Abdalla kichwa wazi. Wewe. Watu wanasema katuona Yesu, weka kuona Abdalla wa Masumbwe, dereva boda boda anayekunywa viroba. Nimekuja kukusaidia. Lengo langu ufike mbinguni. Mungu anataka moyo wako. Mungu anataka akutumie. Mungu anataka ule mema ya nchi. Ngoja niwaambie, wokovu sio kujitahidi. Nawaeleza kweli, wokovu sio hali eti tunajitahidi kufika mbinguni. Hapana. Paulo anasema maneno haya, lilo baya nalifanya, lakini jema silifanyi. Kwa nini? Alikuwa anajitahidi kwa bidii ya mwili binafsi, lakini Roho alipojaa akasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Anayekutia nguvu ni nani? Ni Roho. Oh, ikapa yakataraba. Funika macho yako, inua mikono juu. Yuko Roho Mtakatifu, yuko Roho Mtakatifu. Nasema yuko Roho Mtakatifu. Rikashanda rabakoria. Roho wa Bwana, iangalie hii mikono. Ulishuka siku ya Pentekoste na kuomba tena Baba. Nilikuomba nikiwa pale chumbani, nikakuomba uridhie siku ya leo. Kuna mambo hayaendi, kuna mambo tunashindwa, lakini jioni ya leo umetupa neema kusikia neno hili Baba, na kuomba uigange mioyo. Ramakoria rikapakusakata ramandaria takarabakoria rikapayakatarabasata. Unaweza ukainuka, funika Biblia yako. Ukijisikia kunena kwa lugha, we nena tu. Nataka tumwombe Roho wa Bwana aiga rikapako rinda rabasikiki rapakorianda rabasu rapakoroboshata rikapos ratakoria rimashakataraba rapakusikatarabakoya. Usimwangalie jirani yako, hapa ni wewe na Roho Mtakatifu, hapa ni wewe na Roho Mtakatifu. Bwana anataka mioyo. Laba shakaboda shahira reskaradai. Nakuita Yawe, nakuita niko ambaye niko, nakuita Roho Mtakatifu. Uko wapi mwamba? Uko wapi simba? Uko wapi? Angalia machozi, angalia machozi haya, angalia machozi haya Baba, wanakulilia Roho. Wengine wameumizwa Baba, wengine wameumizwa, wamebeba wanadamu Baba. Mama huyu mtoto wake amelia, amelia juu ya mtoto wake Baba, ametekwa na dunia. Dada huyu anachumbiwa na kukataliwa. Uko wapi? Uko wapi Roho? Uko wapi? Uko wapi Roho? Uko wapi? Ninakuita Roho, wewe ni halisi, wewe ni halisi. Takiwa kufanya, panua kinywa chako. Nimemwona Roho akiwajaza watu wakiwa wanaongea tu. Wewe kiu yako ni kumwambia Roho Mtakatifu, wala sitakwambia sema asante Yesu, hapana. Ukimuita anakuja, anaangalia kiu, anaangalia kiu. Kuna watu wanapona magonjwa leo, kuna watu wanagangwa mioyo. Ninaona vidonda vya tumbo, Roho wa Bwana anavikausha. Maumivu ya mifupa ya karama. Jesus, Jesus, Jesus. Inua mikono juu, inua mikono juu, inua mikono juu. Nasema hivi, hatutatoka hapa mpaka ujae Roho. Hatutatoka hapa mpaka ujae Roho. Pentekoste Yesu alivyoshuka, maandiko yanasema wote wakajazwa Lapakoria basataka. Kuna vitu Mungu anataka kutenda hapa. Ninaona mtu kitovu chake kimefukiwa mahali, alafu kila mara unakuwa unaota makaburi. Hilo pepo linakuachia leo, hilo agano linavunjwa leo. Haya makoria, naiachilia damu ya Yesu, naiachilia damu ya Yesu ipite kwenye kitovu chako, ipite kwenye kitovu chako.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Ndio, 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 ipite, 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 ndio, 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 ndio.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Naiachilia, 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 ndio, naiachilia, naiachilia, ndio, naiachilia hiyo, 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 hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu ya Yesu.
Now, katika jina la Yesu Kristo.
Rikopokosaka, rikosaka, rikopokosaka, rikosaka, rikosaka, rikosaka. Endelea kuita, endelea kuita, endelea kuita.
Jidhihirishe Mungu Roho Mtakatifu, jidhihirishe Mungu, jidhihirishe kwa watoto wako, jidhihirishe juu yetu Mfalme, jidhihirishe Mungu
Takatifu, Roho Mtakatifu,
Power!
mwenye haki, jidhihirishe Mungu mwenye uweza, jidhihirishe Mungu mwenye uweza,
jidhihirishe hivi sasa kwa jina la Yesu Kristo.
Power!
Shuka Roho Mtakatifu, shuka kwa nguvu zako, shuka kwa uwepo wako
jidhihirishe Mungu mwenye neema, jidhihirishe Mungu Roho Mtakatifu, maana uwezo na nguvu vinatoka kwako.
Katika jina la Yesu.
Yesu Kristo,
Rapokoseketerekete, jidhihirishe Mungu Roho
Katika jina la Yesu.
katika
Mtakatifu, jidhihirishe
Roho wa Bwana ninakuita.
jina la Yesu.
juu ya Tanzania,
Katika jina la Yesu.
Roho wa Bwana ninakuita.
jidhihirishe Mungu wa amani,
Katika jina la
Roho wa Bwana nakuita.
Mungu mwenye uweza, wewe
Yesu Kristo.
Roho wa Bwana nakuita.
unayeponya, wewe unayefufua,
Katika jina la Yesu Kristo,
Lipasakaraba.
mwenye hekima na
Karibuni
Katika jina la Yesu
maarifa,
wachungaji.
Kristo.
jidhihirishe.
Rimasata.
Pokea
Rapokosekete,
Likoseketere bababo.
nguvu.
rapokosaka,
Pokea nguvu.
Lindoribaria takaria.
jidhihirishe, jidhihirishe Mungu
Pokea nguvu.
Lenderiroria doria.
mwenye uweza,
Pokea nguvu.
Lindoribarita rabakaya.
jidhihirishe, jidhihirishe,
Pokea nguvu.
Endelea kunena, endelea
Pokea nguvu.
jidhihirishe,
kunena.
Pokea nguvu.
Pokea nguvu.
jidhihirishe Mungu mwenye
Pokea nguvu.
Pokea
uweza,
Pokea nguvu.
nguvu.
jidhihirishe.
Pokea nguvu. Pokea nguvu.
Rapokoseketere,
Pokea, pokea, pokea.
Katika jina la Yesu Kristo.
Pokea nguvu, pokea, pokea, pokea.
Katika jina la Yesu.
rakatarabosote, jidhihirishe Mungu
Endelea, endelea. Yo, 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 yo.
Katika jina la Yesu.
Mtakatifu, jidhihirishe
Ipokee, ipokee, ipokee.
Katika jina la Yesu.
Mungu mwenye uweza, jidhihirishe Roho Mtakatifu.
Ipokee, ipokee, ipokee.
Katika jina la Yesu.
Ipokee nguvu.
Katika
Tunakuhitaji
Ipokee nguvu.
jina la Yesu.
Mungu Roho Mtakatifu, tunahitaji neema
Katika jina la Yesu.
katika
yako,
Pokea uweza.
jina la Yesu.
Pokea uweza.
tunahitaji uweza wako, tunahitaji uweza wako,
Pokea mamlaka.
Ipokee nguvu.
tunahitaji nguvu zako.
Pokea uweza. Katika
Roho Mtakatifu
Iwe kwako.
jina la Yesu.
jidhihirishe.
Katika
Iwe kwako.
Mungu unayetakasa,
jina la Yesu.
Iwe kwako.
Mungu naye jidhihirishe Bwana, wewe
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Rapakosa.
unayevunja vifungo vya
Katika jina la Yesu.
Rikapayakata.
nira, unayevunja
Pokea uweza.
Lekasanda ramako.
mikataba yote nguvu za giza,
Pokea uweza.
Lekatariba
Pokea uweza.
jidhihirishe Roho Mtakatifu.
baba.
Pokea uweza.
Lopokora mashante.
Tunaomba utembelee nguvu zako Roho
Pokea nguvu.
Lekotoria.
Mtakatifu, tutembelee Roho wa uwezo,
Pokea nguvu.
Lekosokotorobo.
tutembelee Roho Mtakatifu,
Pokea nguvu.
Lekosandaraba.
tutembelee,
Katika jina la Yesu Kristo.
Panua kinywa chako, sema, sema.
neema yako ikatawale, neema ikatawale,
Katika jina la Yesu Kristo.
Ongea tu, ongea tu, ongea tu.
nguvu zako zikatawale.
Katika jina la Yesu Kristo.
Roho Mtakatifu unatembea
Lambolita karababa.
Katika jina la Yesu Kristo.
mfalme amani
Lekosaikariabo.
Katika jina la Yesu Kristo hai.
mahali hapa. Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu wa haki, wewe ni
Katika jina la Yesu hai.
Roho
Mungu mwenye uweza.
Pokea uweza.
Naiachilia nguvu
Pokea uweza.
Rapokosekete
ya Roho Mtakatifu.
Pokea uweza.
rapokoshakanyaraba, yote yanawezekana.
Pokea nguvu.
Roho Mtakatifu, jidhihirishe uweza wako, nguvu zako, uweza
Katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu mkuu.
Iko nguvu
wako,
Wewe ni Mungu
juu yako, iko nguvu juu yako.
uponyaji wako. Bwana Yesu, jidhihirishe katika uweza Mungu Roho
Iruhusu tu, iruhusu tu, jiachie tu, jiachie tu.
Katika jina la Yesu.
Mtakatifu. Wewe ndiye Mungu unayetenda vikatale,
Jiachie tu, jiachie tu, jiachie tu.
Pokea nguvu.
wewe ndiye Mungu unayefanya Oh,
Pokea nguvu. Pokea nguvu.
Nakuconnect na madhabahu.
rapokosete rapokosete ribakandaraba rekosekete ribokosekete, uweza malaika wa moto, Mungu Roho Mtakatifu unatamalaki pamoja na malaika wa moto, unatamalaki pamoja na malaika wa moto.
Ndio, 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 ndio. Power. Power, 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 power. Power, power, power. Power, power, power. Power. Endelea tu kuomba, endelea tu kuomba. Ndio.
Roho
Ndio, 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 ndio,
Pokea uweza.
Mtakatifu, Mungu mwenye uwezo,
ndio, ndio, ndio.
Kwa jina la Yesu,
mwenye uwezo,
Ndio, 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 ndio,
kwa jina la
Roho
ndio, ndio.
Yesu.
Mtakatifu, tembea katikati yetu.
Ndio, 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 ndio.
Mungu uliyejawa neema na utukufu, tunahitaji neema yako, tunahitaji mtembeleo wa nguvu zako.
Endelea tu kuomba, endelea tu kuomba.
Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mkuu, unatawala mbingu na duniani.
La pakora basata. Riko sandara makoria.
Uweza wako ni wa ajabu.
Yesu Kristo
Riko sakariado.
Wewe ni Mungu mkuu, katikati ya
Hakuna kama
La
miungu
wewe Mfalme.
takaria nanamaya.
unatawala. Roho wa hekima na maarifa,
Le katara
Hakuna
tawala juu ya watoto wako.
makoria. Le kasakariado.
Roho Mtakatifu tawala,
ndani yako
Le tekere baba.
Bwana wa majeshi tawala.
vikabomolewa hivi sasa
Wewe ni Mungu wa wenye haki.
Power.
katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Bwana tawala, mafuriko ya Roho Mtakatifu kama siku ya Masa jangwani,
Tenda leo Bwana.
Riko sandara makoria.
kama siku ya Pentekoste. Bwana achilia nguvu, achilia uweza katika jina la Yesu Kristo.
Tenda leo Bwana. Tenda leo Bwana. Tenda leo Bwana. Tenda leo Bwana.
Rapokoseketere, tunaita nguvu,
Tenda sasa
Endelea kunena, endelea
uweza wako Mfalme,
Mfalme.
kunena, endelea kunena.
Mungu uliyejawa utukufu,
Tenda Roho Mtakatifu.
Endelea kunena.
Mungu uliyejawa
Roho Mtakatifu
Tenda Roho wa Bwana.
neema.
yupo mahali hapa.
Bwana tawala,
Tenda Roho Mtakatifu.
Yupo mahali hapa.
hatutarudi nyumbani kama jinsi tulivyokuja.
Tenda Roho wa Mungu.
Anakutaka
Tunahitaji neema yako, utembelee nguvu
Tenda Roho wa Bwana.
Katika
zako,
Katika
jina la
moto wa Roho
jina la Yesu Kristo.
Yesu, Roho Mtakatifu
Mtakatifu, moto wa ishara na miujiza.
Unaendelea
Wewe ni Mungu mkuu.
uwezaye kuganga
Rapokoseketerebosa, wewe unatembea
unaendelea kuomba,
Wewe ni Mungu mkuu.
Bwana,
endelea
mioyo ya watu wako,
unatenda Mfalme, unatenda
Wewe ni Mungu mkuu.
uwezaye kuitoa
Mfalme, yale
Wewe
nguvu ya Roho
nafsi
yasiyowezekana kwa
Mtakatifu.
na viliyojaa magonjwa
wanadamu kwako yanawezekana.
Ndio,
kama wewe.
kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Wewe ndiye jawabu, wewe ndiye msaada, wewe ndiye
ndio, pokea
Hakuna kama Wetu, tumaini la wokovu wetu, mwamba imara usiotikisika, Roho Mtakatifu, si kwa uwezo wa nguvu zetu, bali ni kwa uwezo wa nguvu za Roho Mtakatifu, si kwa uwezo wa nguvu zetu, bali ni kwa neema yako. Neema yako Mfalme imeachiliwa juu yetu. Neema yako Mfalme itembee katikati yetu. Nguvu zako Mfalme, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye haki, unatawala na kumiliki milele.
Uweza wa jina
Rapokoseketerebo
Ninavunja kila nguvu zote za shetani.
Lithibitishe neno lako kwa ishara na miujiza.
Ninavunja kila Kwa jina la Yesu.
Lithibitishe Mfalme neno lako kwa ishara na miujiza.
Wewe pepo Roho Mtakatifu,
Pita katikati ya ardhi za Tanzania, kwenye anga la Tanzania, kwenye malango ya kuzimu. Rapokotere rikasakatarabase keteribosakaka. Migamba yote, maagano yote ya nguvu za giza yavunjike, maagano yote, mikataba yote yavunjike kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wetu mwenye nguvu,
Piga kelele uondoke.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mwamba, wewe ni Mungu, unatawala mfalme, unatawala mfalme, unatawala mfalme.
Kila roho chafu za adui toka ndani yake, toka ndani yake,
Malango yote ya kuzimu yaliyoshikilia nafsi ya mtoto huyu tunayabomoa, tunayavunja, tunabomoa malango ya kuzimu.
toka ndani yake. Haya, ondoka, haya, ondoka, haya, ondoka, haya, ondoka, haya, ondoka, haya, ondoka, chomoka, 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 chomoka.
Isaya 40 tunavunja malango ya kuzimu, tunamwamuru malaika mkuu wa vita, shuka na upanga wa moto, tunakata mikono ya watesi na maadui waliokushikilia.
Moto wa Bwana ushuke na kuteketeza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Toka kwa jina la Yesu. Achilia ufahamu wake, achilia ufahamu wake, achilia nafsi yake, achilia ufahamu huo, achilia ufahamu huo, achilia ufahamu huo kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Achia mara moja maisha ya mtu huyu, achia mara moja haya moto, achia mara moja. Mama mchungaji, kamata tumbo lake, kamata tumbo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Maagano yote ya nguvu za giza rapokosekete rikatarabokoko rekoseketerebokosa rekoteketekeko rekoseketoribakake rikasakasakataka rekokosakataraboke rikasakatoreketoko rekoseketeke.
Moto, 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 haya moto, haya moto, haya moto, katika jina la Yesu Kristo mtakatifu ni hai. Kaza adui, kaza adui, toka, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu,
Waka
Moto,
toka kwa jina la Yesu,
moto, waka moto
moto, moto!
toka kwa jina la Yesu,
Roho Mtakatifu, wewe ni Mungu wa miujiza,
wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu.
toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la
Mungu wa ishara na maajabu.
Pokea uzima,
Yesu.
Tunaondosha hila
pokea uzima,
Fire,
zote,
pokea
fire,
tunaziondoa vifungo vya nafsi vinachomoka,
kufunguliwa hizo kamba za mauti
katika jina la Yesu Kristo,
vinachomoka kwa jina la Yesu, kwa
zikatike leo.
katika
jina
Hiyo roho
jina la Yesu Kristo aliye hai.
la Yesu.
inayokutesa, roho ya
Tunaachilia moto, moto kuzimu ya
Haya, achia
mateso, roho ya
maji, moto kuzimu ya ardhi,
nguvu za mapepo,
magonjwa
tunapasua
nguvu za giza,
inaondoka,
macho ya wachawi na waganga
toka,
inaondoka,
waliokushikilia.
toka,
Toka, achia,
inaondoka,
toka, toka,
toka, achia, toka, achia, toka,
inaondoka,
toka,
achia, toka,
inaondoka.
kwa jina la Yesu,
achia, toka, achia,
Pokea uzima,
kwa jina la Yesu,
toka, achia, toka, achia kwa
pokea uzima, pokea uzima,
kwa jina la Yesu Kristo, kwa
mamlaka ya jina la Yesu.
pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea Roho
jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo hai, kwa jina la Yesu Kristo hai.
Tunavunja
Mtakatifu
Mamlaka za nguvu za giza,
malango ya kuzimu yaliyoshikilia, tunavunja,
ajae ndani yako, ajae ndani
chomoka ndani yake. Haya moto,
tunachomoa
yako, ajae
haya moto,
malango ya kuzimu, tunayateketeza.
ndani yako, mahali
Jini
haya moto,
uliposhindwa
matata,
haya
kupita, pokea
jini sharifu, majini ya
moto, moto,
uweza, pokea,
baharini, ardhini angani, toka,
moto, moto,
pokea,
toka,
moto, moto,
pokea,
toka, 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 toka kwa jina la Yesu,
moto, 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 moto,
huo moto,
kwa mamlaka ya jina
moto,
pokea,
la Yesu.
moto, moto,
pokea,
Rebokoseketere
moto,
pokea,
ribokosakatara
haya moto,
pokea.
rekeshekete
haya moto,
Ndio, ndio, Roho Mtakatifu anaingia ndani yako.
ribokosekete rimasakataraboko rekesekete rebokoka. Kila mikataba ya nguvu za giza,
Pokea, pokea,
haya teketea, haya
kila mikataba ya nguvu za giza,
pokea,
teketea,
kila malango ya kuzimu, kila
pokea,
teketea,
uchawi uliofanyika,
pokea, pokea,
teketea,
kila malango
pokea, pokea
teketea, haya moto,
tunayafunga kwa
nguvu ya Roho
haya
pingu za
Mtakatifu,
moto, haya
chuma na kwa
nguvu ya Roho
moto,
Roho Mtakatifu.
Mtakatifu,
haya moto,
Roho Mtakatifu
nguvu ya Roho Mtakatifu.
chomoka, chomoka,
jidhihirishe, Roho wa neema na utukufu.
Pokea, pokea, pokea,
chomoka, toka,
Tunavunja malango yote ya kuzimu
pokea,
toka,
kwa mamlaka ya jina la Yesu.
pokea,
Toka,
toka,
pokea, pokea, pokea,
achilia, toka, achilia kilichoshikilia
toka,
pokea, pokea,
hatima maisha yetu,
toka,
pokea, pokea,
tunaiweka mikononi mwa Yesu.
toka,
Mungu Roho Mtakatifu
pokea, pokea,
kwa jina la Yesu Mtakatifu.
jitukuze, Roho wa neema na
pokea
Kwa jina la
utukufu.
kwa jina la Yesu.
Wewe ni Mungu
Yesu Kristo aliye hai,
Pokea, pokea nguvu,
unayetenda kwa ishara na miujiza, Mungu uliyejawa
uponyaji ndani yako
pokea nguvu,
utukufu, uliyejawa
Roho wa Bwana,
pokea nguvu.
uweza na nguvu.
ushuke sasa katika jina la Yesu Kristo.
Waka ndani yako, waka moto, waka ndani yako, miguu yote ijawe moto wa Roho
sababu neema, asante kwa sababu asante kwa sababu Yesu,
Madhabahu zote za uchawi,
Mtakatifu, mwili wote
katika jina la Yesu
madhabahu za mizimu,
ujawe
Kristo hai,
malango ya kuzimu,
moto wa Roho Mtakatifu.
peke yako ndiye Mungu,
Nafsi yako
mapepo yote yaliyoshikilia ufahamu wako, toka,
Afanya habari mpya,
ikombolewe leo, ikombolewe leo.
achilia, toka, achilia,
habari
yako ni
Moto
toka, achilia,
mpya
huo,
toka,
ndani
moto
achilia,
yako
katika jina la
huo,
toka,
katika jina la
moto
achilia, toka,
Yesu.
huo,
achilia, toka, achilia, toka, achilia, toka, achilia,
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
pokea, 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 pokea
toka, achilia, toka, achilia, toka, achilia. Ninavunja
uwezo wa nguvu za Bwana,
nguvu hiyo ya Roho Mtakatifu.
majini, tunaivunja kwa
uwezo
Kamba za
agano la
wa nguvu,
mauti, kamba za uovu zikuachie, roho za majini
damu ya Yesu. Mikataba ya majini tunaivunja kwa agano la damu ya Yesu.
uwezo wa nguvu za Bwana.
Mikataba ya majini tunaivunja kwa agano la damu ya Yesu.
zikatike, hiyo minara ikatike,
Mikataba ya majini
Roho Mtakatifu
moto,
Sogea,
tunaivunja kwa agano la damu ya Yesu.
rejeshe sasa maonevu huyo
Toka, achilia, toka, achilia, toka, achilia, toka, achilia, toka, achilia,
fire, pepo moto,
jina la
toka,
ondoka,
Yesu,
achilia,
mamlaka
waka
awe huru katika jina la
zilizokushikilia
toka,
Yesu.
zikakuachia sasa,
achilia, achia
fire,
mamlaka
nafsi yake.
fire, fire,
zinazowinda maisha yako zikakuachia sasa, mamlaka
Tunaifunga baharini, toka, achilia.
fire,
zinazowinda nafsi yako
fire
Kila za mashetani, kila
Toka, toka, achilia,
Pokea,
ufalme wa kuzimu,
toka, achilia,
pokea,
kwa jina la Yesu
toka, achilia.
pokea,
Kristo mtakatifu aliye hai.
Vifungo vyote vinavunjika, vifungo
pokea, pokea nguvu
Wewe ni Mungu mkuu,
vyote vinavunjika.
ya Roho Mtakatifu.
hakuna aliye kama wewe.
Pokea nguvu,
Weka mkono kwenye kitovu,
Wewe
pokea nguvu.
vinavunjika,
unatenda Bwana,
Enyi mapepo,
vinavunjika,
wewe unafanya
enyi majini, ni
vinavunjika, vinavunjika,
katika jina la Yesu
saa yenu ya kuondoka.
vinavunjika, vinavunjika,
Kristo aliye hai,
Haya, mwachie huyo, achia nyota yake, achia nafsi yake, achia.
vinavunjika, vinavunjika. Rapoko seketere, ripoko sakatarabaseke,
katika jina la Yesu,
Haya, fire,
reboko sataraboko seke.
katika jina la Yesu.
teketea kwa moto, kwa moto, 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 fire, fire.
Vunjika, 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 kwa mamlaka, vunjika, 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 toka, achilia, toka, achilia.
Haya, teketea mapepo hayo, majini ya baharini, majini ya kuzimu, majini ya ukoo, fire, fire.
Raboko seketere, riboko sakatara. Tunakungoa kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Katika hizo kamba zikatike, hiyo roho iliyokumiliki ikutapike, ikutapike, ikutapike.
Tunaagiza malaika Mungu wa vita, shuka kwenye vilindi vya maji, tunakuharibu wewe jini sharifu, jini mahaba, jini hati sharifu, toka, achilia, toka, achilia, toka, achilia, achilia kitovu, achilia nafsi, achilia majini ya mahaba, reboko seketere,
Haya, toka kwa jina la Yesu, kwa moto wa Yesu natangaza kila maagano, kila majini, kila nguvu za mauti nazitamkia kwa mamlaka ya Roho Mtakatifu, zikuachie, zikuachie, zikutapike na kuamuru haya, toka, toka, nenda, toka, una mamlaka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
achilia nafsi, tunairejesha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunakomboa nafsi yako kwenye mikono ya watesi, kwenye mikono ya watesi, kwenye mikono ya watesi, kwenye mikono ya watesi, toka, achilia, toka, achilia, toka, achilia, kwa mamlaka, toka, achilia, achilia ufahamu, achilia nafsi, tunakufuata kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu.
Reboko seketere ripakataraba shekete reko seketere boko saka reke sekote riba saka. Iko nguvu ya Mungu inatenda kazi, iko uwezo wa Mungu. Maagano yote ya nguvu za giza, toka, achilia, toka, achilia, toka, achilia, toka, achilia, toka, achilia, achilia ufahamu, achilia nafsi, toka, achilia malango yote ya
Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu,
Haya, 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 haya,
kuzimu tunayavunja kwa agano la damu ya Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
asante Roho Mtakatifu,
Moto wa Roho Mtakatifu
chomoka!
asante Roho Mtakatifu,
utembee, ishara na
Moto,
asante Roho
miujiza.
moto, moto,
Mtakatifu.
Mungu wa ishara na miujiza,
moto, moto,
Resha karaborika
Mungu uliyejawa neema,
moto, moto, moto,
raborita pasika
wewe ni Mungu mkuu,
moto, moto,
resha
wewe ni Mungu mwenye
moto,
karaborika.
uweza, wewe ni Mungu
moto, moto,
Haya majini
unayetawala.
moto.
toka,
Reko
Kila ulichomezeshwa
haya nenda,
tekete reboko ripa
tapika, kila
achia tumbo,
sakatarabaseke riko
ulichomezeshwa tapika, kila
achia tumbo, achia tumbo,
sakataraboko teke reke
ulichomezeshwa tapika,
achia tumbo,
sokotarabaseke.
kila
Maagano
achia macho,
ulichomezeshwa tapika.
yote tunayavunja kwa agano la
achia miguu,
Fire!
Yesu.
katika jina la Yesu,
Toka, achilia roho za
Fire!
katika jina la Yesu.
majini, roho za majini,
Fire!
Toka ya uzima.
achilia,
Haya
Fire!
achilia, achilia nafsi.
mapepo yote, majini yote,
Fire!
Tunaachilia moto, tunaachilia moto,
roho za ukoo, roho za
Fire!
tunaachilia moto,
Haya,
mizimu, haya
tunaukomboa
ninakanyaga
toka,
kuzimu ya maji, kuzimu ya
mamlaka zote za adui,
toka,
ardhi, kuzimu ya anga,
ninakanyaga mamlaka zote za
nenda, nenda,
tunaiamuru, achia nafsi yake,
mashetani,
nenda,
achia nafsi yake,
ninakanyaga
nenda,
achia
mamlaka zote za
toka kwa
nafsi yake.
kuzimu.
jina la Yesu,
Chomoka,
Ninaachilia moto Roho Mtakatifu,
toka,
chomoka,
naachilia moto, pigwa
toka,
chomoka,
kuzimu, pigwa kuzimu,
toka,
chomoka,
kuzimu ya maji.
toka kwa jina la Yesu.
Mawakala wote wa
chomoka kwa jina Yesu,
Toka, una mamlaka,
shetani tunawafuata
chomoka kwa jina Yesu,
toka, una mamlaka,
kwa mamlaka ya jina la Yesu,
chomoka kwa jina Yesu,
toka, una mamlaka
tunawafuata. Piga macho yao, piga
chomoka. Haya moto,
kwa jina la Yesu,
miguu yao, piga
haya moto,
kwa jina
macho yao, piga miguu
haya moto,
la Yesu.
yao, piga macho.
haya moto, haya moto,
Naachilia moto, naachilia
Tunarejesha,
haya moto, haya moto,
moto mashariki, magharibi,
tunakurejesha kwa mamlaka ya jina la Yesu.
haya moto, haya moto,
kaskazini, moto.
Isaya 42:22,
haya moto,
Haya, toka
tunakurejesha, tunakungoa,
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
mabaki yote mliobaki,
tunakutoa,
kwa jina la Yesu,
haya toka,
tunakutenga na roho za majini ya baharini,
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
nenda
tunakutenga na
kwa jina la Yesu.
kwa jina
mikataba ya majini
Haya moto,
la Yesu,
kwa mamlaka ya jina la Yesu.
haya moto, haya moto,
kwa jina la Yesu,
Rakopotereketeke
haya moto, katika Yesu
kwa jina la Yesu,
rakasataraboseke
mtakatifu aliye hai.
kwa moto wa Yesu, kwa jina la Yesu.
raposeketerebokotama rekoseketeribasaka, katika jina la Yesu,
Wewe ni Mungu mkuu.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
katika jina la Yesu. Moto wa Roho Mtakatifu utembee kwa utukufu wa jina lako. Ropokosakataka.
Mchapie Yesu makofi na vigeregere.
Asante Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa uweza wako Roho Mtakatifu, asante kwa nguvu zako, asante kwa uponyaji, asante kwa operation. Tunaliinua jina lako, tunalitukuza. Asante kwa kutuponya, asante kwa kulivika nguvu kanisa, asante kwa kufufua miili, asante kwa kufufua kila kilichokufa. Asante Roho Mtakatifu, tunakuinua, tunakutukuza. Asante kwa uweza wako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Makofi mengi kwa Bwana. Naomba sema situandalie chombo cha sadaka.